Ni kipindi ambacho wewe kusema uongo kwako ni kitu cha kawaida tu. Ni kipindi ambacho wewe kutoa mimba ni kitu cha kawaida tu. Ni kipindi ambacho wewe kwenda disco, kwenda kulewa ni kitu cha kawaida tu. Sasa hizo zinaitwa zamani za ujinga. Neno la Mungu linasema msifuate zile zamani za ujinga. Hizo zamani za ujinga hazikuhusu kwa sasa. Kwa sasa wewe umeokoka, usiende tena kwenye zamani za ujinga. Amen. Hebu mwangalie jirani yako. Anaonekanaje? Ah, huyu hapati. Anavyoonekana hapati zamani za ujinga, si ndio? Sasa Biblia inasema msipate tena zamani za ujinga wewe. Kumbe kuna wakati watu walikuwa wanaishi kwenye zamani za ujinga. Ni kipindi ambacho walikuwa hawajaokoka. Ni kipindi ambacho kazi yao ni kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Ni kipindi ambacho kazi yao ni uongo, ni kusambaza umbea mpya unaotokea mjini. Akisikia umbea mpya, kazi yake ni kusambaza huo umbea mpya ili uenee kabisa huo umbea. Kwa sababu gani? Anaishi kwenye zamani za ujinga. Utakatifu. Kama unatamani kuishi maisha matakatifu, hakikisha unajitenga na zamani za ujinga. Neno la Mungu linasema kama watoto wa kutii, maana yake kwa sasa tumetii, tumeokoka, sasa tunaishi maisha matakatifu sasa. Biblia inaendelea kusema tusijifananishe tena na tamaa zetu za kwanza za ujinga. Kumbe kabla hujaokoka ulikuwa kwenye kitu kinaitwa zamani za ujinga. Hizo zamani za ujinga hazitaki kuambatana wewe ukiwa umeokoka. Kama kijana wa Yesu, kijana uliyeokoka, unatamani kutunza utakatifu, jitenge na zamani za ujinga. Wewe ndio unajua kwenye zamani za ujinga ulikuwa unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unajua kwenye zamani za ujinga ulikuwa unafanya nini. Ni zakani siri yako. Ulikuwa kibaka, mimi sijui. Kila siku usiku uko kwenye chaka fulani hivi unasubiri watu kwa kaba, zilikuwa ni zamani za ujinga. Ulikuwa mwongo, mimi sijui, lakini hizo zilikuwa ni zamani za ujinga. Ulikuwa unafanya machukizo ya kila namna, mimi sifahamu, lakini hizo zilikuwa ni zamani za ujinga. Kama wakati huu umempokea Yesu na unaishi maisha matakatifu, basi tunza huo utakatifu. Unautunza kwa namna gani? Kaa mbali na zamani za ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa mbali na zamani za ujinga. Kama kweli unataka kutunza utakatifu, usimpe shetani nafasi. Waefeso 4:27. Waefeso 4:27. Usimpe Ibilisi ambaye huyo huyo ndo shetani, usimpe nafasi. Waefeso 4:27. Wala msimpe Ibilisi nafasi.